Na katika Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja mbovu sana ambayo kuna watu, baadhi ya watu wanayo. Ni tabia ambazo labda nyakati zile za hapo nyuma za kwetu zile tukiwa vijana labda zikuwepo. Kuna manamba mmoja, tout mmoja ambaye amefikishwa kotini. Kisa na maana alipatana na polisi ambaye ni mwanadada, na polisi of course akataka waingie kwa gari waongee, alikuwa ana makosa. Na alipofika mahali polisi akakataa, ikaonekana kwamba jamaa sijui ni kwa kutaka, na nafikiri ni kile kimadharau tu, akamshika katika kifua chake. Huyu polisi ni polisi mwanadada na huyu manamba ni mwanaume, kwa hivyo akaamua tu kumshika kifua chake hivyo tu kimadharau. Haileti shangwe. Mbona ufike mahali unamshika mtu katika sehemu ambazo hataki umshike, ambazo haifai ushike in public? Kwa hivyo akamshika hivyo, huyo manamba akakasirika, na hivyo basi huyo polisi akakasirika, ni polisi mwanadada, na manamba sasa hivi alifikishwa kotini juu ya hayo. Sitaongea zaidi, lakini nipate kujuza. Fika mahali wanaume ukuwa na nidhamu kumshika mtu isivyofaa. Unapata mtu kwa sababu ni manamba, watu wamepanga foleni ya kuingia kwa matatu, ndio yeye anashika tu kinadada ovyo ovyo. Haifai, tabia chwara zaidi. Kwa hivyo kama ni wewe mmoja wao wa kutake advantage, please achana nayo, itakupeleka kotini bana. Haya. Haya. Tabia mbaya, achana nayo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale popote pale ulipo. Nawapenda sana. Subscribe bana.